Mtu akifuatilia vizuri kwenye mitandao ya kijamii kwa namna ambavyo unatumia, una share bidhaa zako, unajikumbusha miaka ya nyuma, unatuonyesha upande wako wa kupenda burudani.
Yes, wapate picha kidogo. Sawa. Na katikati hapo. Umeona ile vibe la mjukuu pale kati?
Tunaona unavutiwa na
Naona yuko vizuri,
Si
wasanii kutoka
amependeza, na kama
mchezo.
WCB kwa maana ya Diamond, Zuchu, mara kwa mara naona una share kazi,
anaimba bila shaka atafuata nyayo zake Bi Kidude kitaifa na kimataifa.
Bwana apewe ulinzi.
vitu vyao. Unapendezwa na nini hasa kwa Diamond?
Sawa.
Mipango imeshawekwa sawa ya kumpa ulinzi.
Maana sio mara moja, sio mara mbili nikiona una share kazi za Diamond.
Asante sana, huyo ni mjukuu wa Bi Kidude, na sasa nitumie fursa hii kumkaribisha Bi Mwenda popote pale ulipo, nimeambiwa yupo mwenyewe, uje
Zaidi ya mwisho nimeona ulishare akiwa nchini Uingereza nadhani kwenye tour yake ya Foa. Diamond, yes. Kwa nini unavutiwa na nini zaidi kwa Diamond ambacho
Makofi kwa Bi Mwenda.
upokee tuzo.
kinakufanya ushare kazi zake mara kwa mara?
Makofi mengi tena kwa Bi Mwenda.
Kwanza Diamond ni mtu ambaye
Leo wamekuja kwa ajili ya kupokea tuzo tu, tutaondoka salama, msiogope.
halali kwa ajili ya kazi yake, ni mtu ambaye yuko serious kwenye kazi zake, kwa sababu mimi nishawahi kupitia hayo maisha.
Bwana Halid, mimi nilikuwa nikiangalia video Mwenda akiigiza, Bi Mwenda akiigiza, nilikuwa nasema hivi ndio kweli ndio alivyo nini? Yaani unajua jinsi ambavyo alikuwa anaweza kuvaa vizuri uhusika.
Kwa hiyo usiku mchana kwake yeye ni kutafuta tu, kutengeneza vitu vizuri, ambao nikiangalia hivi hamna msanii ambao anaweza
Bi Mwenda, najua wote mnatambua kazi yake namna ilivyo nzuri katika
Ndio.
kufanya hivyo.
sanaa ya maigizo.
Kwa sababu kuna siku nilienda pale Wasafi, kuna mtu mmoja aliniambia mpigie simu saa 4,
Karibu sana Bi Mwenda, leo hii dunia inakutambua kwa kazi nzuri ambayo umeifanya.
Yes, na TBC wanafanya hivyo na hii itakuwa ni mwendelezo bila shaka.
ananiambia nimpigie Diamond saa 4, kuna chai anakunywa ambayo inamsaidia asilale.
Bi Mwenda yuko fiti,
Basi mimi nikapiga, na yeye
Na hii inatia
hajapanda.
alikuwepo hapo Wasafi.
chachu pia kwa wasanii wengine kufanya vizuri na kupata ushauri kutoka kwa wakongwe katika sanaa ya uigizaji.
Basi mimi nikaondoka. Sasa ile kuambiwa anakunywa chai saa 4 ili mambo yake yaende vizuri ndio ilonishangaza kwamba nikajua kumbe huyu bwana anakesha ili kutafuta, ili kuweka sawa mambo yake, kazi yake.
Karibu sana Bi Mwenda, upokee tuzo yako. Makofi kwa ajili yake tena.
Kwa hiyo mimi napenda hivyo. Napenda hivyo kwa sababu ana bidii sana, yani ana bidii kiasi kwamba wewe mwenyewe unamuonea huruma.
Yeyo.
Yeye ana hela apata kila kitu, lakini unaona huruma kwa sababu ya nini? Kwa sababu unajua kabisa huyu mtu anakesha, na akiamka basi kama anaamka, anaamka asubuhi sana kwa ajili ya
Naona Bi Mwenda amewiwa.
Hiyo ni furaha imezidi.
kazi yake. Lakini kwa hiyo inaweza kuwa mtu ana hela na maisha mazuri, lakini kuna huruma fulani wewe mwenyewe muhusika unaweza ukamuonea, ukaona huruma kwa sababu unajua huyu halali huyu.
Yes, umshike vizuri. Vile vile Bi Mwenda anapata nafasi vile vile na bahati ya kupokea hundi nayo ya shilingi milioni 5. Makofi kwake.
Unaona?
Okay. Naam. Kwa watu ambao wanakumisi katika upande wa sanaa, kuna kazi ambazo ulizifanya zinatokea kwenye vituo mbalimbali vya TV, watu wana enjoy na hizo, lakini tunaona uko busy sana kwenye ujasiriamali. Kama sanaa umepatia break kidogo, iko sawa?
Hongera sana Bi Mwenda kwa kazi nzuri.
Picha moja ya kizazi hivi.
Yeah, of course ni sawa kwamba ndani ya miaka 2 sikutaka kabisa kuigiza kabisa kabisa, kwa sababu nilishafanya tamthilia yaani kama miaka 3 hivi.
Bi Mwenda naye anaye Instagram yake. Piga picha moja ya kizazi. Haijaishia hapo. Bi Mwenda vile vile tunafahamu serikali ipo katika jitihada ya kuhakikisha kila mwananchi anapata bima ya afya, na tunaanza na Bi Mwenda, naye anapata bima ya afya. Makofi kwake pale.
Kwa hiyo yani hiyo tamthilia niliyofanya yeye ikanivunja moyo.
Nani?
Nasema hiyo tamthilia niliyofanya miaka 3 nyuma
Anatibiwa popote pale. Dawa zipo,
Popote pale utakapokwenda.
ikanivunja moyo, basi nikashindwa
dawa zipo,
Hongera sana.
tena kuingia kwenye tamthilia ya mtu yoyote.
vituo vya afya vipo, hospitali zipo.
Lakini mimi nipo na nitafanya na ninafanya filamu, tamthilia, kwa sababu hiyo ndo kazi yangu.
Hongera sana Bi Mwenda. Na fili hiyo ambayo vibe uko nayo hapo. Sawa, shukrani sana Bi Mwenda. Unaweza ukarejea kwenda kupumzika.
Yeah. Wao ni kweli wananiuliza, watu wengi sana wananiuliza, vipi utafanya kazi lini, mbona hatukuoni?
Makofi kwake basi kumsindikiza Bi Mwenda pale.
Asante sana Bi Mwenda.
Mimi nawajibu mtaniona tu, umeacha sanaa. Naambia hapana, nimepumzika kidogo, lakini nitafanya mwaka huu. Hivyo kwa hiyo unaona kabisa kuna watu wanapenda kuniona. Na kikubwa mimi ni fight tamthilia yangu napeleka wapi ili angalau watu waone na kuwasaidia vijana ambao wengine wako mitaani wanatafuta kazi. Kwa hiyo kwangu mimi naona ni muhimu sana.
Bwana, hii ni vibe.
Yeah.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza Afrika Sana, The Atriums. We are here to serve you.